Asanteni sana kwa kujiunga nasi katika kipindi chetu tena cha ya leo katika majira ya alfajiri kabisa huko katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Swahili Villa Online TV inakuletea Majid Mswahili moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ni majira ya asubuhi kabisa huko, tukisikia majogoo wakiwika kutoka kwa mbali. Pamoja katika studio zetu za Washington DC tunaye Abu Shatir. Abu Shatir, katika kipindi hichi cha leo, siku hii ya leo, tunazungumzia lugha ya Kiswahili pamoja vile vile na tukio kubwa ambalo nchi ya Tanzania imeipata kwa kuondokewa na rais mstaafu Mzee Benjamin Mkapa. Majid Mswahili, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana Swahili Villa, na matangazo haya nayapokea nayapata uzuri kabisa kabisa nikiwa hapa Dar es Salaam, na zamani hapa walikuwa kuita Mzizima kwa muda mrefu sana, Dar es Salaam ikifahamika kama Mzizima kabla haijawa Dar es Salaam. Hapa hali ya hewa nzuri sana tulivu, ukiachilia mbali huzuni uliogubika gubi gubi hapa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, hasa hapa nchini Tanzania kwa kuondokewa na mti mkubwa wa matunda na kivuli. Namzungumza Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa, mzee wa ukweli na uwazi. Lakini hata hivyo, pamoja na huzuni yake, lakini tuna kitu cha kujivunia katika maisha yake aliyopata kuishi kwa miaka 82 katika ardhi ya dunia. Kwa hivyo najiunga na wewe nikiwa na huzuni na simanzi kubwa kabisa kabisa, na hasa lugha ya Kiswahili inatajwa kwamba pia imepata msiba huu mkubwa, kwa sababu mzee Mkapa alikuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa hotuba nzuri za lugha ya Kiswahili. Naam.
Sasa Majid Mswahili, umezungumzia kwamba Mzee Mkapa alikuwa ni mzee wa ukweli na uwazi. Hebu waambie wasikilizaji wetu wa kipindi hichi cha siku hii ya leo katika majira ya alfajiri huko Dar es Salaam, ukweli na uwazi ni upi ambao hasa huyu hayati rais mstaafu Benjamin Mkapa alikuwa nao?
Sasa ingawa mimi sitazungumza zaidi kidiplomasia na kisiasa, lakini ninaweza tu kuzungumza kuhusu walau dalili ama bishara kama wasemavyo Waswahili ambazo zilikuwa zikimpambanua rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa, na hizo zilionyesha kwamba Mzee Mkapa ni mtu wa ukweli na uwazi. Moja, anatajwa Mzee Mkapa kwamba hakusita kulisema lake pale alipoona kuna haja ya kufanya hivyo, lakini zaidi alikwenda mbali na kusimamia jambo ambalo alikuwa nadhani ni sawa sawa. Na ninakumbuka zaidi katika moja ya makongamano makubwa ya wasomi yaliyowakusanyisha wanazuoni katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hiki ni chuo kikongwe hapa Afrika Mashariki. Na Mzee Mkapa alikuja mwaka juzi kuwa mgeni rasmi katika lile kongamano kubwa kabisa la kimajumui wa Kiafrika, na pale kulikuwa na changamoto lukuki. Moja, changamoto kubwa kabisa iliwahi kutolewa na mzee Jenerali Ulimwengu. Alimuuliza swala mzee Mkapa, na alitumia maneno kwa tafsiri yangu ilikuwa maneno makavukavu sana mzee Jenerali Ulimwengu kwamba alivyozungumza wakati fulani na kuonekana mzee Mkapa alikuwa na dalili ya kukiri baadhi ya makosa hasa katika ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Ulimwengu alimwambia kwamba inavyoonekana viongozi wengi wa Afrika wanapata busara baada ya kuondoka madarakani. Kwa hivyo maneno kama hayo kuyasema kwenye ukumbi katika hadhara ya wanazuoni na kumwambia rais mstaafu Mkapa kwamba viongozi wa Afrika wanapata busara baada ya kuondoka madarakani, tafsiri yake ni kwamba alikuwa anamwambia Rais Mkapa kwamba yeye naye amepata busara baada ya kumaliza kipindi chake cha kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Jenerali Ulimwengu aliyesema hayo katika ukumbi wa Nkrumah, moja ya kumbi kubwa kabisa hapa Afrika Mashariki, na nadhani hata watu wengi wanaishi Marekani huko wanafahamu kwamba ukumbi huu ni ukumbi mkubwa wenye historia kubwa katika vuguvugu za Kiafrika, lakini katika majumuiya wa Kiafrika na harakati mbalimbali. Lakini mzee Mkapa wakati anajibu swala hilo alisema kwamba lazima tuseme ukweli kwamba ubinafsishaji katika mashirika ya umma wakati ule lilikuwa jambo la lazima kufanya, na kusema kweli, kwa vyovyote vile tusingeacha mashirika hayo ya umma kwa namna yalivyokuwa yajiendeshe zaidi kihasara kama ambavyo ilikuwa. Lakini nikiri kwamba tulifanya makosa kwa sababu hatukuweka miundombinu ya kudhibiti na kutoa maelekezo ya namna gani sasa ubinafsishaji wenyewe ungekwenda vizuri. Kwa hiyo kubinafsisha hatuwezi kujuta, lakini tunachojuta ni kwamba hatukuweka miundombinu ya kudhibiti huo ubinafsishaji wenyewe ulete faida zaidi.
kuliko ilivyokuwa. Kwa hivyo kwa kiongozi mkubwa kama rais mstaafu kukiri hadharani katika jopo la wanazuoni wengi zaidi katika ukumbi mkubwa kama wa Nkrumah, kwangu mimi hiyo ni kiashiria kimoja kati ya viashiria vingi vya kile ambacho mwenyewe alikuwa akijipambanua navyo kwamba yeye ni mtu wa ukweli na ukweli ndio huo na uwazi wenyewe ni kule kukiri hadharani. Hiyo moja. Lakini pili, wakati anazindua kitabu chake cha maisha yake Mzee Mkapa na safari yake ya kiuongozi na safari yake ya kiutumishi, amewahi kusema hadharani kwamba moja katika mambo anadhani ni lazima nchi hii ichukue hatua ni pamoja na kuwa tume huru ya uchaguzi. Hayo alizungumza waziwazi kabisa. Tume huru ya uchaguzi ni jambo ambalo limetajwa tajwa sana na wanaharakati wengi sana wa ndani hapa na nje ya Tanzania. Wanadhani kwamba kuna umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, na Mzee Mkapa alisema jambo hilo hadharani na ameliandika kwenye kitabu chake. Lakini pia alizungumza kuhusu makosa pengine ya kiutendaji ama ya kiutumishi aliyowahi kuyafanya yeye mwenyewe akiwa kama kiongozi ama amiri jeshi mkuu yaliyotokea kule visiwani Zanzibar, Unguja na Pemba katika Januari 26 na 27. Alionekana kukiri wakati mwingine kuona kwamba yeye alikuwa, kwa sababu amiri jeshi kwa vyovyote vile anawajibika kwa jambo hilo, na unafahamu mtu anapokiri makosa watu waungwana wengine wanafikiri kwamba kwa mzee, unajua ukivukwa nguo kwa Mswahili huna budi kuchutama. Kwa hivyo inaonekana kama mzee alichutama baada ya kutokwa na nguo, na huo ni uungwana na ustaarabu wa kipimo chake kwa mtu mwenye nyadhifa nzuri na kubwa kama alizokuwa nayo hadhi ya mzee marehemu Mkapa. Naam.
Ndiyo, umegusia ukweli na uwazi wa Mzee Mkapa na umetumia neno bishara na lukuki. Hebu tuelezee kwa kifupi tu maneno haya bishara na lukuki kuhusiana na ukweli na uwazi, pamoja na kuwa Mzee Mkapa alizungumzia kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi pamoja na kukubali kwamba alifanya makosa ya utendaji na kiutawala huko Zanzibar. Hii bishara na lukuki yake inaingia vipi katika hivyo viashiria ulivyovizungumzia hapo?
Najua Dr. Patrick wewe una uraibu mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unapenda pia kufahamu maneno mapya ya huku Afrika Mashariki. Kwa hivyo unanichokoza kusudi ili niendelee kufafanua. Sasa bishara katika msamiati mwepesi kabisa ni alama ama dalili. Kwa hiyo ama alama ama dalili ya jambo fulani, hiyo inaitwa bishara katika Kiswahili kikongwe. Na lukuki ni lukuki, maanake kuwa jambo sufufu, sufufu ama pomoni au kuwa tele ama nyingi ama kupita kiasi, basi hiyo huitwa lukuki, ama wakati mwingine huitwa sufufu, au kama kitu cha mjazo kinaitwa pomoni, kama ndoo ya maji.
Ndio.
Huku ukitaka kuoga, huku bado tunaoga kwa kopo na ndoo ya maji, kwa hiyo maji yamejaa pomoni, maanake yamejaa mpaka juu. Kama machungwa kwenye tenga, basi yamejaa lukuki, maanake maji mengi sufufu. Kwa hivyo ni msamiati tu wa kunogesha nogesha na kuwapa hamu watu walio nje ya Afrika Mashariki wafahamu kwamba Kiswahili cha miaka 60 kinaendelea kukua na kuchanua vizuri kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Kwa kuhitimisha tu ulivyozungumzia kuhusiana na hizo alama au bishara, ni kwamba Mzee Mkapa ukweli wake na uwazi, unaweza kuambia wasikilizaji wetu ulikuwa umejaa hizo lukuki na bishara nyingi sana ambazo hazitaweza kupotea kwa kipindi kifupi. Basi twende katika swala la pili, ni jinsi ya au niseme tu tuzungumzie masuala ya uchaguzi yanavyoendelea hapo Tanzania. Kwa kweli, kwa kifupi tu kabla tujaingia katika mazungumzo haya, uligusia masuala ya viti vya udiwani na ubunge. Hebu tuambie mtazamo wako ni nini hasa katika wagombea udiwani na ubunge hapo Tanzania?
Nafahamu unafahamu kwamba baadaye kidogo utaniruhusu niseme kuhusu Mzee Mkapa ninavyomnasibisha na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nina hakika kabisa kwamba nafasi hiyo utanipa niseme, kwa sababu mimi ni Mswahili. Kama nisiposema hapo nitakuwa sijajitendea haki kabisa Mkapa na ustawi wa lugha ya Kiswahili. Lakini swala lako linauliza ni kwamba mimi mwenyewe nimekuwa watu hukosea husema wahanga.
Ndio.
Hukosea sana kusema wahanga, neno utalisikia sana wakisema watu na wanasema kwa makosa. Mimi nilikuwa mmoja kati ya mashuhuda walioshiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi Kupitia kura za maoni kwa tikti ya Chama cha Mapinduzi. Niliwania udiwani kwenye kata ya Buyuni, Kuchanika, Ilala, Dar es Salaam ambako mimi ninaishi. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimeshuhudia huo mchakato, kwa sababu ulikuwa kuanza kuchukua fomu, kujaza, kurejesha fomu, kufanya malipo, kutafuta wajumbe, kufanya uzengeaji ama uzengezi, kwa maana kwa lugha ya Kiingereza ni robbing, kuwatafuta watu wa kukupigia kura. Kwa hiyo uzengezi huo unaofanya, na hatimaye kwenda katika mikutano ya kampeni na kunadi sera zako na kuomba kura na kadhalika. Lakini nimeshuhudia rafiki zangu, ndugu na jamaa wakiomba nafasi za ubunge na kadhalika. Kwa hivyo mimi nimekuwa sehemu ya moyo kabisa wa mchakato wa uchaguzi mwaka huu, kwa sababu nimeshiriki katika nafasi ya udiwani. Kwa hivyo nimeona mambo kadhaa nimeona, na nitazungumza mambo kama manne. Moja, nimeona uchaguzi wa mara hii umekuwa na hisia kubwa sana, umewavuta watu wengi sana, na mimi nilifanya utafiti usio rasmi ni kuona kwa nini watu wengi wamevutika katika uchaguzi wa mara hii hapa nchini Tanzania. Sababu ziko, nimepata sababu tano. Moja, sababu ya kwanza, hili wimbi kubwa ama mafuriko ya wagombea kwa tikiti za Chama cha Mapinduzi zina sababu tano. Moja, watu wanafikiri, tuliongea nao wanafikiri kwamba sasa hivi kwa uongozi wa Rais Joseph Pombe Magufuli hapatakuwa na ubabaishaji mwingi kama ulivyokuwa. Kwa hivyo una nafasi mtu kama utashindanisha hoja zako na ukaonekana wajumbe wakakuona unafaa, unaweza ukapata nafasi ya kugombea nafasi unayowania. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo watu imewavuta. Kwa hiyo imani juu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wana imani kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaamini katika uadilifu na kusimamia misingi ya kiuadilifu. Hiyo jambo moja. Lakini nyingine, watu wanadhani wengine wameenda katika wimbi hili limekuwa kubwa kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba yule ambaye atapitishwa na Chama cha Mapinduzi kugombea udiwani ama ubunge, huyo ndiye ana nafasi kubwa zaidi ya kuwa mbunge ama diwani, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina namna yake, kina namna inavyojipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mgombea wake ndio anashinda, hasa ukizingatia kwamba hapa karibuni kulikuwa na wimbi kubwa la watu kutoka vyama vya upinzani waliopata udiwani na ubunge. Hata mamea baadhi ya maeneo walihama kutoka vyama vyao. Kwa mfano wengi walitoka chama cha Chadema na wengi zaidi walitoka chama cha Chadema na Kafu, na wachache kutoka ACT walihama huko na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba inavyoelekea kwa namna mambo yanavyokwenda, huenda atayesimamishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea ndiye yeye ataweza kushinda chama hicho. Kwa hiyo watu wanajua kabisa nikiwekeza katika Chama cha Mapinduzi mimi nitapata nafasi ambayo nayowania. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba wakati fulani kulikuwa na mambo ya uteuzi. Uteuzi ulikuwa unafanywa hasa wakati wa serikali ya Mzee Kikwete. Watu walikuwa wanakwenda kuwania nafasi za kugombea, kwa mfano ubunge ama sehemu nyingine ya udiwani ama uraisi. Wale wanaogombea walikuwa baada ya kushindwa walikuwa wakiteuliwa, wenye sifa, wale sifa nzuri na weledi walikuwa wakiteuliwa kupata nafasi za UDC, udasi, ukuu wa mkoa ama kuwa mwenyekiti wa bodi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wengine wamekwenda kutegesha tu kwamba anajua mimi kura hazitatosha, lakini nakwenda kutegesha kwa maana nikichuana vizuri na ule mgombea, bila shaka jina langu litatajwa mahali fulani kwenye vikao vya chama na pengine ninaweza kupata uteuzi kuwa mkuu wa mkoa ama kuwa mkuu wa wilaya au kuwa dasi au kuwa yeyote yule katika huo uteuzi. Hii ni sababu ya tatu ambayo watu wengine imewasukuma kwenda kuchukua fomu na wimbi limekuwa kubwa sana. Lakini sababu nyingine ya nne, wengine katika utawala huu walikuwa na maoni tofauti kabisa. Kwa hiyo walikuwa wakiandika na kukosoa serikali, na wakati mwingine wamepata tuhuma kuonekana wao ni wapinzani au watu ni wanaharakati. Kwa hiyo ili kujisafisha nao hawa ilibidi waingie kwenye kinyang'anyiro kuonesha kwamba sisi ni watu wenzenu wa chama chenu, ila tuna milengo tofauti. Pia hawa walichukua fomu ili kuonesha hiyo kwamba sisi tunaonekana wapinzani kwa kukosoa na nini, lakini kwa kweli si wapinzani, tuna kadi za Chama cha Mapinduzi, kadi halali hai, na vile vile sisi ni wenzenu. Kwa hiyo hawa walikwenda kusafisha majina yao, hawakwenda kwa ajili ya kushindana ama hawakwenda kwa ajili ya kuwania hizo nafasi, isipokuwa wamekwenda tu kusafisha majina yao. Lakini sababu ya mwisho katika utafiti niliofanya ambao si rasmi, wao wengine walichukua hizo fomu na wimbi limekuwa kubwa kwa sababu Wao walitaka kutengeneza mustakabali katika maisha ya mbele zaidi, sio wakati wa leo. Mtu amechukua fomu leo ya ubunge, lakini sio kwa sababu anataka ubunge leo au kwa sababu amejipanga vizuri leo, lakini anakwenda kujitambulisha kwa wapiga kura katika siku za usoni anapokuja tena, asiwe mgeni katika kinyang'anyiro cha kugombea, ili watu wajue huyu bwana alikuja mwaka 2020, sasa amerudi tena. Kwa hiyo ameshajaribu 2020, amejaribu tena 2025. Bwana, sasa nadhani huyu mtu anatosha na tumpe nafasi hii ya kugombea ubunge ama udiwani. Kwa hivyo hizo ni sababu tano kwa utafiti wangu usio rasmi niliyofanya kutokana na wimbi kubwa. Nimezungumza kuhusu wimbi kubwa kabisa la wagombea ambayo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alitaja zaidi ya watu 10,000 walijitokeza katika nafasi za ubunge, kitu ambacho katika historia ya taifa letu halijawahi kutokea. Na hizo kelele unazosikia Dr. Patrick nyuma ya sauti yangu ni watu wanafanya mazoezi hapa uwanjani, na hii imekuwa ni sasa hivi katika muda huu imekuwa ni jambo la kawaida watu kufanya hicho kinachoitwa jogging, kutembea na mavuvuzela wanapiga na nyimbo za hapa na pale, na hiyo hamsha hamsha unaisikia, wasikizi wetu wasiumie sana masikio, lakini wapate burudani hizo nyimbo na hiyo hamsha hamsha na mavuvuzela nyuma ya sauti yangu. Dr. Patrick, nilikuwa najaribu kutaja hizo sababu tano za wimbi kubwa la wagombea kushiriki mara hii kwenye kinyang'anyiro cha tiketi katika kura za maoni.
Sasa Majid Mswahili, umezungumzia sababu tano na ngoja tu mimi nigusie au swali langu lijikite zaidi katika sababu yako ya tatu ya kutegesha. Nimekusikiliza kwa makini sana. Unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu wa kipindi chetu, kwani Tanzania ni nchi ya wana CCM tu ambao wanakwenda kutegesha ili wapate teuzi mbalimbali katika ngazi za serikali pamoja na bodi? Kwa nini wengine wanaotegesha katika vyama vingine hawafikiriwi au kutajwa majina yao na kupewa nafasi mbalimbali katika sehemu za serikali?
Kwa hilo swali zuri sana, hilo swali zuri sana, lakini unafahamu swali hilo linajibiwa na katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua chama kinachoongoza serikali ndio chama kinachounda serikali pia, na kwa vyovyote vile chama kinachounda serikali kitatafuta watendaji, watumishi wanaotokana na chama chenyewe hicho. Kama unavyojua Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana, kina watu wengi weledi, wenye uwezo na watu waadilifu, na vile vile najua kuna watu ambao si waadilifu hapo wachache kwenye chama hiki. Kwa hiyo maana yake ni jambo la kikatiba. Tungekuwa na katiba inayoruhusu kwamba unaweza kumchukua mtu kutoka pahala popote, basi nisingekuwa na mashaka kwamba kutoka chama chochote watu wenye uwezo katika vyama mbalimbali. Tunajua kuna watu wengi wana uwezo mzuri, lakini katiba haisemi hivyo. Lakini chama kinachounda serikali, kinachopata dola ndicho kinachounda serikali. Kwa hivyo anaweza kuwa mtu mzuri sana kwenye chama kingine, lakini kwa sababu chama chake hakiundi serikali, mateua kwa mfano katibu mkuu wa Wizara ya Maji Profesa kwa ACT Wazalendo, na alilazimika kuukana wanachama wake wa ACT Wazalendo kujiunga na Chama cha Mapinduzi na kutumikia wananchi kupitia Wizara ya Maji. Lakini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wa ACT Wazalendo vile vile, na yeye alipewa uteuzi wa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na ilibidi sina hakika na Mama Mghwira kama aliukana, lakini kwa namna katiba ilivyo, bila shaka pengine aliondoka huko kunako chama chake cha zamani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kutoa huduma kama mteule katika najua watu wengine zaidi wengi walipata uteuzi, kina Kafulila, kina nani, wala walijaribu jaribu kufanya hivyo. Lakini wakati wa Rais Kikwete pia aliwahi kumteua ubunge wa viti vyake. Unajua rais wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ana viti 10 vya uteuzi na Rais Kikwete naye aliwahi kumteua James Mbatia wakati huo akiwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, na akamteua katika kuingia katika chama kuingia bungeni akiwa kama mbunge wa kuteuliwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii hoja ni hoja inajibiwa kikatiba zaidi, na walau kwa sasa sina taarifa za kutosha ya kusema kuona kwamba katiba inasema nini, lakini napata hisia kwamba huenda katiba yetu inaminya eneo hilo, na pengine kuna hoja zaidi ya kushughulikia katiba ili pengine itoe nafasi kwa mtu mwenye uwezo na weledi na mwadilifu kuingia katika serikali na kutoa utumishi wake na kutumia maarifa na ujuzi alionao bila tashwishi yoyote. Kwa hivyo kwa sasa niseme tu kwamba huenda katiba yetu haitoi mwanya huo mpaka pale mtu anapotoka kwenye chama chake kingine kuja katika chama kinachoongoza dola na hatimaye anatoa mchango.
wake katika kuendesha nchi. Hiyo ndicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Sasa ngoja tena turudi tena pale pale katika kutegesha. Tumesikia katika hotuba yake alipoapishwa mwaka 2005 hayati Rais Benjamin Mkapa alisema kwamba Tanzania ni nchi ya watu wote na vyama vyote vya kisiasa Tanzania mara tu baada ya uchaguzi kuisha wakati ule ni kwamba Watanzania wataungana kwa pamoja, watashirikiana na vyama vyote vya kisiasa kutoka vyama vingine vya kisiasa. Na kutegesha huku ulikozungumzia inamaanisha ya kwamba Rais hayati mstaafu Benjamin Mkapa hakuangalia kama katiba kama unavyozungumzia wewe kuhusiana na katiba juu ya kutegesha.
Mimi kwanza nimesema kwamba huu ni utafiti wangu niliofanya sio rasmi, kwamba hizo ni hoja ambazo zinasemwa semwa na watu mbalimbali kuhusiana na wimbi kubwa la watu kuchukua fomu za kuwania nafasi za kupata uteuzi wa kuwania tikiti ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani na ubunge. Lakini hayo maelezo ya mzee Mkapa kwamba na hayo pia ni maelezo, sio maelezo mageni. Amezungumza pia Rais mstaafu Kikwete na sasa anayezungumza zaidi Rais Magufuli kwamba nchi hii ni nchi ya watu wote, na nchi hii yeye anasema kwa mfano hatazami vyama, hatazami dini, hatazami makabila ya watu katika kuendesha nchi. Rais Magufuli pia anajipambanua hivyo. Lakini vile vile lazima tufahamu kwamba nchi inaongozwa kwa katiba na sheria zilizopo. Kwa hiyo kama sheria na katiba haitoi mwanya huo, hakuna uchawi wowote unaweza kufanyika, isipokuwa kama ambavyo Rais Magufuli anavyofanya kuwateua watu ambao wapo kwenye vyama vya upinzani, na kwa kufanya hivyo manake moja kwa moja wanajivua nafasi katika vyama vyao na kujiunga na chama ambacho kinaendesha serikali kwa mujibu wa katiba. Na maanake hiyo ni kwamba kama vile unaambiwa ukitaka nafasi ya kusaidia kutoa mchango wako katika serikali, basi toka huko ulipo ujiunge na sisi ili upate hizo nafasi. Na tumeona hiyo hata uteuzi wa naibu waziri Mwita Waitara, naibu waziri wa TAMISEMI, yeye mwanzo alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitoka katika jimbo la Ukonga. Alipojiunga na Chama cha Mapinduzi alipata uteuzi, aligombea tena ubunge, na alipopata ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi alipata uteuzi kuwa naibu waziri wa TAMISEMI, ambayo hiyo nafasi ilihudumu mpaka anapomaliza ubunge wake kwa sasa Waitara. Kwa hivyo inavyoonekana kwamba ili upate nafasi ya kuihudumia nchi, kutoa mchango wako katika kuendesha serikali, manake ama utoke katika chama chako kujiunga na Chama cha Mapinduzi, ama uteuliwe huko huko, baada ya kuteuliwa ukane chama chako na kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili utoe mchango wako katika kuendesha serikali. Kwa hiyo hicho, walau kwa ufahamu wangu na maarifa yangu kwa sasa, ninadhani hicho ndicho ninachoweza kukisema, ndicho ninachokijua kwa uhakika.
Sasa turudi katika wajumbe wapiga kura ambao wanapata umaarufu mkubwa sana kwa sasa katika kipindi hiki cha kura za maoni Tanzania. Hebu tuambie hao wajumbe wako kwa aina gani? Na kwa sababu tumeona wakipiga kura na kutoa matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia. Hebu zungumzia kidogo kuhusu hao wajumbe.
Kwanza Dr. Patrick, wasikilizaji na wafuatiliaji wa Swahili Villa, hii television ya mkondoni, wewe mwenyewe umependa kuita online, lakini sisi online kwa Kiswahili ni mkondoni.
Ndo
Wakienda kwenye ukurasa wangu wa Facebook wa Majid Mswahili, nimeweka hoja zangu tano nikieleza mimi nimeshindwaje kupata kura na kuwania nafasi ya udiwani kata ya Buyuni hapa Chanika Ilala, Dar es Salaam. Na moja ni kipengele ambacho nimekieleza pale, bila shaka ni kipengele namba 3, nimezungumza kuhusu wajumbe. Hilo swali ambalo umeniuliza kwamba niseme wajumbe katika nafasi hii wakati huu wa uchaguzi wamepata umashuhuri ama umaarufu mkubwa sana, na tunafahamu wajumbe tangu wakati wa Mwalimu Nyerere kuanzia miaka 1961, wakati wa uhuru mapema kabisa kulikuwa na hii dhana ya kuwa na wajumbe wa nyumba kumi kumi, ambapo hii dhana sasa hivi imetanuliwa hasa baada ya mabadiliko ya masuala ya sheria kuanzia mwaka 92 baada ya mfumo wa vyama vingi. Sasa hivi kuna wajumbe wa serikali na kuna wajumbe wa bado mabalozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahudumu kwa ajili ya kama vile kukihudumia Chama cha Mapinduzi, lakini kuna wajumbe wa serikali.
Sasa katika mchakato huu wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwanza wajumbe waliwekwa kando katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, hawakuwa ni sehemu ya wapiga kura. Lakini mkutano wa NEC uliofanyika Dodoma mwanzoni mwa mwezi huu katika tarehe 11, 12, 13, tulishuhudia Chama cha Mapinduzi kikibadilisha kanuni ili wajumbe nao waruhusiwe, wajumbe wa nyumba 10 10 wa Chama cha Mapinduzi waruhusiwe kwenda kupiga kura. Lau nikiwa katika sehemu ya kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kugombea udiwani hapa Buyuni, nimeona kwamba wengi hawatazami una hoja gani, una sera gani kwao, umekuja na matarajio gani unataka kufanya kwao, ama kwenye kata ama kwenye jimbo. Wengi hawatazami hayo. Na ukianza kueleza masuala ya hoja, labda ukija na ajenda zako, ukaja na dira na mwelekeo na shabaha yako unataka kufanya katika miaka 5 kama utapata ridhaa yao, wala hawataki kujua hayo mambo. Mimi nimeshangaa sana kwa kweli, hawataki kujua kabisa. Lakini wengi walau katika uchaguzi huu nadiriki kusema wengi walikuwa wanafikiri kwamba kama umetwita tuje kukusikiliza, tutarudije nyumbani kwetu? Maanake tutapataje wapi hela ya bodaboda za kuturudisha nyumbani kwetu, ama tutapataje maji ya kunywa na vitu vya ukarimu wa namna huu, wa namna hiyo. Yani ule ukarimu wa mgombea unawezaje kuwafanyia ukarimu wa wapiga kura wako waliokuja kukusikiliza ili warejee nyumbani? Kwa hiyo maanake ni kwamba sisi ambao bahati mbaya tulisimamia misingi ya Azimio la Arusha na ahadi za Mwanatano, ninyi mnafahamu na baadhi ya wafuatiliaji wetu wa Swahili Villa, hii television ya Mkondoni wanajua pia kwamba misingi ya Azimio la Arusha na ahadi za Mwanatano zinapambanua waziwazi juu ya uadilifu, lakini moja ni ile kwamba rushwa ni adui wa haki, sitatoa wala sitapokea rushwa. Na mimi sisemi kwamba kulikuwa na rushwa, lakini nasema walikuwa wanavutiwa zaidi na ule ukarimu wanaofanyiwa na mgombea, kwa maana kuwapa nauli shilingi 5,000 ama 10,000 au 20,000 kulingana na umbali waliotoka na pesa za chakula ama maji ya kunywa. Sasa kama mtu hujajipanga vizuri ama ulifikiri kwamba huko utakuja kuambia matarajio yako, shabaha yako, utafanya nini, changamoto zao unazijua, unataka kuzifanya nini. Kwa hiyo kama umekuja na hayo tu makavu makavu bila huo ukarimu, manake hauna nafasi ya kupigiwa kura. Kwa hiyo fikiria kwa mfano, mimi katika kata yangu nilikuwa ni ndiye msomi kwa kiwango cha juu kabisa katika madiwani ambao tumegombea kwenye kata zaidi ya 22, lakini wagombea hao 22 tuliogombea, mimi ndio kiwango changu cha elimu kilikuwa ni kiwango cha umahiri. Kwa hivyo niligombea na wengine ambao wengine darasa la 7, wengine kidato cha 4, wengine wana degree za awali, lakini wanasema sisi hapa hatujaja kumchagua muhadhiri wa chuo kikuu, tumekuja kumchagua diwani. Kwa hivyo sisi hatutazami hicho kiwango cha elimu yako, tunaangalia umekuja kutuambia nini na tutarudije nyumbani na kadhalika na kadhalika. Sasa vitu vya namna hiyo vinatoa picha kwamba wajumbe tulionao katika chama chetu ambao bahati mbaya wameruhusiwa wapige kura hawatazami hoja na uzuri na ukomavu na uadilifu wa mgombea, badala yake wanaangalia kitu ambacho mgombea anaweza kuwafanyia ukarimu ili warudi nyumbani wakiwa wanatabasamu. Kwa hiyo hii ndio pale wajumbe sasa unaona umaarufu waliopata kwamba wanaweza kushawishiwa kirahisi zaidi wakamwacha mgombea mzuri zaidi kwa sababu hana kitu cha kuwafanyia ukarimu, na wakampatia mgombea ambaye hana uwezo katika kichwa, lakini uwezo wake umekuwa katika mifuko yake ya suruali, wakampatia nafasi ya kwenda kupata uteuzi kwa sababu wao si wachambuzi na si watafsiri vizuri wa hoja na kadhalika na kadhalika. Na hii katika chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi, na nimesema kwenye ukurasa wangu wa Majid Mswahili, ni hatari sana kwa uhai na ustawi wa chama chetu, kwa sababu hichi chama kikubwa ni chama ambacho kwa kusema ukweli kimekuwa mfano katika vyama dola katika ukanda huu wa Afrika na chama ambacho kimesalia kuwa madarakani kwa muda mrefu. Kama tukiwa na wapiga kura wa namna hii katika miaka 20 inayokuja na katika mavuguvugu haya ya mabadiliko, kunaweza kuwa na hatari sana. Na nimeshauri chama changu katika andiko langu kwamba chama changu Chama cha Mapinduzi lazima kitazame upya juu ya washiriki, juu ya wapiga kura na namna wanavyopiga na kadhalika na kadhalika. Nadhani katibu mkuu wa chama chetu Bwana Bashiru Ally alisema dhahiri, swala sio kushinda wingi wa kura, Pia wataangalia namna gani hata kura zenyewe hizo nyingi namna ulivyozipata. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi hata kidogo kwamba chama kitatafuta wagombea wazuri. Sisemi kwamba kila aliyopata kura nyingi alifanya huo ukarimu, lakini ninachosema kuna watu waliopata kura nyingi kwa sababu walifanya huo ukarimu na hawana uwezo wa kutafsiri taswira ya chama chetu, hasa CCM hii mpya inayotaka kusimamia misingi ya haki na uadilifu. Kwa hivyo nadhani chama kitafanya utafiti huo na kitapata taarifa mbalimbali za kiusalama, za kamati za siasa, na pengine inaweza kapita kuhoji hoji watu, na bila shaka baadaye itafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya baadaye katika uchaguzi unaokuja mwezi wa Oktoba tarehe 28, CCM iibuke kwa ushindi mkubwa wa kishindo na kuvunja rekodi katika upigaji wa kura hapa nchini Tanzania.
Sasa Majid Mswahili, unaweza kusema kwamba au kuambia wasikilizaji wetu wa kipindi chetu kwamba rushwa bado ni tatizo kubwa sana, sio tu kwa wajumbe wa wapiga kura wa CCM bali kwa Watanzania wote kwa wakati huu, kwa sababu ya ukosefu wa ajira kwa watu wengi Tanzania.
Uhalali wa kusema maneno hayo nakosa kwa sababu kuna chombo kilichoundwa kisheria cha kudhibiti na kupambana na rushwa kinaitwa TAKUKURU, na katika uchaguzi huu chombo hicho kilikuwa na wajumbe kila mahali walikuwa wakipita. Wao bila shaka watakuwa na maelezo mazuri zaidi kusema juu ya jambo hilo. Ninachokisema mimi ni ule ukarimu ambao pia nilikuwa naombwa nifanye ukarimu kwa wajumbe. Nilipokosa huo ukarimu kuwafanyia wajumbe, na niliambulia kupata kura moja peke yake katika uchaguzi wa kuchagua madiwani katika kata ya Buyuni. Kwa hiyo nakosa uhalali wa kusema juu ya rushwa, na nadhani vyombo vinavyofuatilia hiyo katika siku si nyingi, pengine kama hayo mambo yatakuwa yamejitokeza, pia watakuja kutuambia kwamba kulikuwa na rushwa. Kwa hiyo mimi ujasiri huo walau ama taarifa hizo sina, lakini najua kwamba kama mgombea hakuwa na ukarimu wa kutosha kwa karimu wapiga kura, basi bila shaka hakupata kura za kutosha. Na wewe unafahamu kwamba hata watu wenye majina makubwa yenye ushawishi kama wasanii wa komedia, wasanii wa vichekesho, mziki, watangazaji wa mashuhuri, hao pia ambao hawakujipanga kwa ukarimu wa kutosha, waliangukia pua kama nilivyoangukia mimi, ambapo nimetoka shule sikuwa na huo ukarimu wa kutosha kwenye mifuko wa kuwafanyia ukarimu wapiga kura. Kwa hiyo nachosema hii ni hatari sana.
Je, wewe kama mtaalamu wa lugha, naona umetubadilishia maneno mara kwa mara ukitumia neno ukarimu, kuweka mikono mfukoni, kuwarudisha nyumbani wajumbe hawa ambao wamekuja katika kikao. Huoni kwamba ukarimu ni sawa na kutoa rushwa au sio?
Tafsiri ya rushwa nadhani inaweza kutolewa vizuri zaidi na TAKUKURU, lakini walau kwa utamaduni wa Kiswahili sisi tumezoea sana Waswahili kufanyiana takrima. Kwa hiyo ukipata mgeni ama ukipata watu umeita kwenye mahala fulani, ni vizuri kuwafanyia takrima. Huo ni utamaduni wa kawaida wa Waswahili. Sasa mstari unaotenganisha baina ya takrima na hicho unachokitaja wewe kuwa rushwa, mstari huo unaweza kuwa mwembamba sana, na mwenye miwani ya kubainisha huo mstari kwa uzuri zaidi ni chombo kilichoundwa kwa ajili ya kufuatilia hayo masuala ya rushwa. Kwa hiyo tunafikiri tusubiri tuone katika muda mfupi kabla ya uteuzi, huenda hicho chombo kinaweza kutenganisha huu mstari baina ya takrima na hicho unachokitaja wewe kwamba pengine rushwa ilihusika, ambapo mimi sasa sina uhakika na ujasiri wa kusema hivyo, isipokuwa naona kwamba watu ambao hatukufanya ukarimu kwa wapiga kura hatukupata kura za kutosha.
Sasa turudi katika TAKUKURU kwa sababu unawarushia wao mpira huu wa ukarimu. Unaonaje TAKUKURU yenyewe inahitaji kuajiri Watanzania wengi sana ili wawe karibu na hao wajumbe au wapiga kura katika mwaka 2025 ili ukarimu upungue na wale wenye sifa za kupewa kura au kushinda uchaguzi waweze kushinda au wajumbe wabadilishwe. Unalionaje hili?
Kwanza lazima tuseme kwamba ukarimu si kosa kwa mujibu wa sheria. Kosa ni rushwa. Kwa hiyo kama tutakubaliana kwamba wagombea walikuwa wakiwakarimu ama wakitoa takrima, manake hilo si kosa. Huo ni utamaduni wa kawaida kabisa kwa Waswahili sisi wa huku Afrika Mashariki. Kwa hiyo kitu ambacho nafikiri TAKUKURU hawezi kukikwepa ni hicho ulichokisema, kuajiri watu wengi ili kufuatilia nyendo ama mianya ama harufu za rushwa kama zitakuwepo katika hata uchaguzi unaokuja.
Kwa sababu bado tuna uchaguzi wa Oktoba 28. Kwa hivyo nafikiri na wao wanafanya kazi yao nzuri, wamejipambanua sasa hivi, wanapita kila mahali, wananusa nusa hata katika uchaguzi wa vijijini kabisa. Maafisa wa TAKUKURU wanafika huko. Kwa hiyo hoja labda namna gani unaweza kunusa hiyo harufu ya rushwa, kwa sababu pia rushwa inatolewa kwa siri, haitolewi katika hadhara, inatolewa faraghani. Kwa hiyo hiyo kunusa harufu na baadaye kuibainisha hiyo ni jambo tofauti. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba chombo cha TAKUKURU kwa sasa hivi kinafanya kazi kwa weledi zaidi, lakini sasa kupenya katika hiyo kila kona na kutafuta hizo harufu za rushwa ni jambo tofauti jingine. Sasa inategemea tu wingi wa wafanyakazi wao, teknolojia wanayoitumia, ushirikiano unaowapata pia kwa raia wa Tanzania. Haya yote yanaweza yakasaidia wao kufanya kazi zao vizuri zaidi, lakini naafiki kwamba kuna umuhimu wa kuwa na wafanyakazi wengi zaidi, na ninaafiki zaidi kuwa na jicho kali zaidi ya kutazama mambo kuliko pengine ilivyo sasa, na nadhani wao hawalali na kuhakikisha kwamba watu wanafanyiwa haki na haki inaendelea kutendeka na inaonekana ikitendeka, ili kupata watu wenye sifa na mipango ya serikali iende vizuri. Kwa hiyo hiyo ni imani yangu kwamba wako kazini na wanafanya kazi kwa weledi na umadhubuti mkubwa.
Sasa kwa kumalizia, kwa sababu muda wetu umekimbia kidogo hapa, unaweza kutuambia au kuambia wasikilizaji wa kipindi hiki kuhusiana na ukaribu au lugha ya Kiswahili na Mzee Mkapa? Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana lugha ya Kiswahili na Mzee Mkapa kwa kifupi tu?
Kwa kifupi ni kwamba kwanza nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Hiyo ni nafasi muhimu sana mimi nikiwa mchambuzi mwandamizi wa mambo ya lugha, fasihi na fasaha ya Kiswahili na utamaduni. Kama nilivyosema pale awali katika maelezo yangu ya utangulizi kwamba tumepoteza mtu katika lugha ya Kiswahili. Kwanza nikiri kwamba Mzee Mkapa alikuwa ni muumini mkubwa wa lugha ya Kiingereza, lakini asiyechukia Kiswahili, na alikuwa muumini mkubwa wa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuanzia masomo yake yote ya kuanzia shule za awali mpaka anamaliza shahada yake ya umahiri alifanya katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo alikawa seminari, digrii yake ya awali ama shahada yake ya awali ilikuwa ni shahada ya Kiingereza, na aliendelea kuwa muhariri katika magazeti ya Kiingereza. Kwa hivyo yeye maisha yake yalikuwa Kiingereza zaidi. Kwa hiyo alitamani hata katika mikutano azungumze Kiingereza zaidi. Lakini hata hivyo, katika hotuba zake, mchango mahususi ambao amefanya katika hotuba zake, alijipambanua dhahiri kutumia Kiswahili kizuri sana, na Kiswahili ambacho kilikuza na kuzalisha msamiati mzuri na istilahi nzuri sana. Hasa wakati huo mwaka miaka ya 95 2000 kulikuwa na teknolojia mamboleo zilikuwa zikija. Kwa hivyo alilazimika kutafsiri na kuja na dhana mpya kabisa na istilahi kongwe nzuri, na nitataja mifano michache sana. Moja, watu walikuwa hawajui kama masuala ya madarasa, barabara hizi, mifereji, madaraja, hawakujua neno gani linashika, neno gani moja linashika mambo hayo. Na yeye akaja na dhana ya miundombinu. Kwa hiyo yeye Mkapa, Mzee Mkapa ndiye alikuja na hilo neno miundombinu, na kule Kenya neno hili linaitwa miundo msingi. Kwa hiyo hiyo ni mchango mmoja mkubwa sana Mzee Mkapa amekuja naye. Lakini pia kuna maneno kama upembuzi yakinifu, alikuja na hiyo, labda mradi umepatikana sasa bado tunafanya upembuzi yakinifu. Huyo pia ni Mzee Mkapa huyo alikuja na haya maneno kama hayo. Utandawazi, unafahamu masuala ya utandawazi haya, neno hilo utandawazi alikuja nalo yeye. Ubinafsi, hapana, uwekezaji, swala la maneno kama uwekezaji kwa maana privatization, yeye Mzee Mkapa alikuja na hilo neno uwekezaji, investment labda ni uwekezaji. Na kwa hiyo unakuta alikuja na msamiati mkongwe mkongwe. Muda huo haututoshi kusema kila kitu, lakini hotuba zake zilikuwa nzuri, zimenyooka. Akiongea Kiswahili kilikuwa Kiswahili kizuri, akiongea Kiingereza kilikuwa Kiingereza kizuri kama Kiingereza chako Dr. Patrick hicho. Na kwa hiyo alikuwa si mtu wa kuchanganya lugha. Akiamua kusema Kiingereza anasema Kiingereza moja kwa moja, akiamua kusema Kiswahili hotuba yake ni hotuba nzuri yenye msamiati mpevu, mkavu, mkongwe wa Kiswahili safi. Kwa hiyo kwa kweli tutakumbuka sana hotuba zake na maneno yake, hasa utamaduni wake wa kusema ukweli, utamaduni ambao Waswahili tunahitaji tujifunze sana kusema ukweli, kwa sababu katika utamaduni wetu sisi msema ukweli ni adui. Mzee Mkapa alikuwa anavunja mwiko huo kuonekana kwamba msema kweli ni adui, badala yake lazima watu waseme ukweli ili tupige hatua katika Utamaduni wetu huu. Kwa hiyo yeye alikuwa mkweli na muwazi. Utamaduni wetu una kona kona, utaka kusema jambo jeupe basi unatafuta namna ya kulisema, lakini mzee Mkapa alikuwa anakwenda kusema moja kwa moja jambo hili jeupe ama jeusi, alikuwa anasema jeusi. Kijiko kilikuwa kijiko na chepe ilikuwa sio kijiko kikubwa, kilikuwa ni chepe ni chepe na kijiko ni kijiko, na hiyo ndio ulikuwa ukweli na uwazi, na hotuba zake zilijaa maarifa, zilijaa uweledi, zilijaa ujuzi na uzoefu mkubwa na falsafa nyingi. Kwa hiyo kwa kweli hotuba zake zipo, lakini tutakosa yeye mwenyewe akisema moja kwa moja kwenye kinywa chake, na alikuwa na namna nzuri ya kushawishi, ya kusema, na sauti yake yenye mamlaka ilikuwa inatufurahisha sana mzee Mkapa. Kwa kweli tutamkumbuka sisi Waswahili kwa hayo.
Kwa kumalizia tu kwa neno moja, unaweza kumwelezea vipi mzee Mkapa kwa neno moja tu, kama wewe mfanisi mkubwa katika lugha ya Kiswahili?
Mzee Mkapa alikuwa ni mmajumui wa kweli wa Afrika, alikuwa mmajumui wa kweli wa Afrika. Kwa hiyo hiyo ni neno moja linatosha kumwelezea mzee Mkapa.
Asante. Asante sana Majid Mswahili kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Karibu sana na karibu sana na tutajumuika na wewe tena katika siku nyingine kuendelea na mazungumzo juu ya mazishi ya mzee wetu Mkapa. Asante sana Majid Mswahili.
Nakushukuruni sana na kila laheri Swahili Villa TV ya Mkondoni. Kila laheri na usiku mwema.